Chiku Hamadi na tukae Kobisi ndio kaka wa familia, ila ndo shida utajionea. Huyu anampenda mama, mwingine anamtii baba, si mkubwa si mdogo, anashinda wakizozana. Oh, hawaelewani hao. Wizi unatendeka kwenye familia, mizozo, huyu anakemea, yule anatetea uongo.
Kombolela.
Hawaelewani.
Yeah, Kombolela in the house.
In the house.
Yeah, karibu tena mtazamaji, maana tumeanza na mbwembwe nyingi sana kuwakaribisha timu Kombolela, Binti Msumi na Mzee Kikala. Karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Ana, nilimwambia mama akae upande wako huko, maana mimi namuogopa, sijui hata tutamfanyaje interview.
Mimi siwaogopi kwa kweli. Yaani mimi kwanza hapa kabisa nijisalimishe kwamba mimi kuanzia sasa ni mtoto wenu, nitakuwa naitwa Amina Kikala.
Amina Kikala? Amina si mke yule nani yule?
Na yeye ni Amina pia.
Amina yupo.
Na mimi ni Amina, na mimi ni Amina.
Huyu ni Amina.
Na yeye ni Amina?
Eh.
Tutakuwa yani ni wajina. Mimi na mamangu.
Aha. Sasa na mimi niitwaje sasa?
Ndio tukuulize Shamaima.
Shamaima. I like the name. So na mimi leo ni Shamaima Kikala. Lakini sasa mimi nitakuwa kama pacha wa Chiku. Kidogo ni binti ambaye anajielewa.
Okay. Mimi nataka ile kundi la wakina Mwadawa lile.
Hapana. Lile najaribu, unajua kuna muda nakuwa najaribu. Lakini naona mambo yananishinda.
Tuna furaha sana lakini kuwa nanyi, tumewatafuta muda mrefu.
Yeah. Sana.
Kila tukiuliza jamani tunamuomba Mzee Kikala, yupo Marekani. Jamani tunamuomba Mzee Kikala, yupo Dodoma.
Yuko Jerumani, Ujerumani hiyo nilipigwa na moja, yuko Jerumani. Okay, mara Dodoma, mara wapi?
Tunamuomba Binti Msumi, yupo Tanga. Tunamuomba Binti Msumi, yupo Dodoma. Jamani.
Jamani karibuni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Tumefurahi sana kwa pamoja na nyinyi siku ya
Na sisi pia
Nasi pia.
leo.
tumefurahi.
Sana sana sana. Lakini pia vile vile ana tumponge Mzee Kikala, tunamfahamu yeye ni bingwa, ni master kwenye haya masuala ya uigizaji kwa sababu ni mwalimu.
Ndio. Ya sanaa.
Nashukuru kwa sababu umenimalizia hapo. Very good. Mama, ulikuja tulivyokuwa tumeanza hii Kombolela, ukaja tulivyorudi, ukaongea pale, ulikuja na Chiku nakumbuka. Hatukujua ukubwa wa kazi yako jinsi ulivyo. I say umeweza.
Asante.
Tumpigie makofi mama jamani. Yeah, very good. Hongera sana mama.
Asante sana.
Kazi nzuri.
Asante.
Sana.
Hiyo character ambayo umecheza. Kwanza maana sasa hapa hata sijui tuna
Kabla hata tujauliza maswali, baba naye tumpongeze, ameshinda tuzo
tuzo, yeah.
kama muigizaji bora wa kiume.
Hongera sana. Naye tunampigia. Tulimpongeza wiki ile iliyopita, tunampongeza tena.
Lakini haukuwepo.
Asanteni.
Maua yako.
Asante, asante.
Tukipata na drum roll hapa kwa mbali itapendeza zaidi.
Naam.
Yes. Tukipata na zile beats, zile ngoma za kukupongeza mshindaji bora wa kiume, tuzo bora kabisa imeenda kwa mtu ambaye anastahili kuishinda.
Abiti. Yes.
Asante, nashukuru.
Hongera sana.
Asante mama yangu.
So Ana, tunaanzia wapi?
Tuanzie nadhani kwa Mzee Kikala.
Yeah.
Karakta yako kutoka ile Kombolela season 1 na sasa hivi Kombolela season 2, unaona imebadilikaje?
Yeah.
Ni ile tu kwamba character ya huyu mzee ni ile ile, ila tu kwamba sasa huku mbele ya safari changamoto zimekuwa nyingi.
Yeah. Sana.
Kwa hiyo sasa unaweza ukaiona kwamba inabadilika, lakini ni character yake ile ile, ni mpole, mtaratibu, wakati mwingine micharuko vile vile, mambo yakienda visivyo anacharuka.
Yeah.
Utakuta kwamba na sasa bado iko vile vile, ila sasa changamoto zimekuwa nyingi sana, na hasa baada ya kupata mke huyu, mke mwingine huyu ambaye baada ya mke wangu wa mwanzo kuondoka duniani, ambaye kila siku naangalia picha yake namkumbuka, na kumbukumbu zile zinakuja tu kwa sababu huyu niliye naye sasa sio sahihi kabisa.
Mwingine huyo baada ya mkeo kufa. Ambaye kila siku unaangalia picha yake, unamkumbuka. Yeah. Hujapata mtu sahihi. Kwa hiyo baba ukisema hivyo unamaanisha ungepata mke sahihi usingemkumbuka mkeo wa kwanza.
Unajua kama mmetendeana mema sana, maana tumeishi vizuri, na kipindi chake yeye wakati ninaye kwamba ilikuwa hizi kesi za watoto zilikuwa zinamalizika kule tu, zingine zilikuwa hazifiki kwangu, anamaliza yeye.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo sasa kumbukumbu bado ingezidi kuwepo tu.
Yeah.
Unajua kumbukumbu, swala la kumbukumbu, hata kama alikuwa ni jangili bado utamkumbuka tu.
Yeah. Sababu tayari alikuwa ni mtu kwenye maisha yako.
Kwamba kwa sababu alikuwa hata anaweza akawa katili sana, lakini kuna vitu vingine amekufanyia vizuri, lakini yule mama alikuwa aliyoyafanya yote alikuwa mazuri. Kwa sasa unakuta kwamba kumbukumbu inakuja tu baada ya kubwa zaidi, inakuja zaidi kwamba mpaka wakati mwingine anamlilia, analia kabisa akiona picha, kwa sababu sasa hivi yuko katika kipindi kigumu cha mateso.
Mazuri sana. Yeah. Yeah.
Naweza nikasema vile mke aliye naye vile vile haelewani na wale watoto,
Aliyetakiwa kuwa msaada.
aliyetakiwa kuwa msaada, na yeye mara nyingi anamwambia usijibizane nao wale, wewe wakinani pale, wewe achana nao, niliyekuoa ni mimi, sikiliza ninachokuambia.
Yeah. Mm. Yeah.
Lakini mama wa watu hasikilizi, yeye jino kwa jino, wakimwambia kitu hapo hapo mlipuko
Hey.
Hawezi kujizuia.
unakuwepo. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba changamoto huyu mzee zimekuwa nyingi sana, nyingi.
Mm.
Ukiangalia Chiku naye yuko katika hali hiye. Wakati huo wa mwanzo hakuwa na mtoto kilema, hakuwa na mtoto ambaye sasa hivi Mwadawa hali yake ndio hivyo.
Okay. Ndio.
Ndio.
Alafu hapo amepitia changamoto kuuzwa nyumba na Kobisi, huyu mwingine naye tukae kaua mtu sasa naye
Yeah.
C19.
kajela, sasa unakuwa siwa naye sasa hivi ndio hivyo. Mwezi mchanga ukifika mahali unafiatuka.
Amechanganyikiwa.
Wewe sasa unakuta kwamba mambo mengi na yote
Yaani shida zimeongezeka kwenye familia yako.
Na shida mwenyewe.
alafu sasa mke sasa na shida mwenyewe na mke sasa wa kumuolea nane, alafu na katoto kake nako kaliko kuja nako kana changamoto, bangi mtindo mmoja, alafu juu ya hilo tena mama, alafu kijana wangu yule ambaye mwanzo vile vile ile season 1 alikuwa vile vile ana supply, analeta chakula, anafanya nini, baada ya kupata ajali akawa kazi hana.
Ah, bado shida. Kajizi. Sawa sawa.
Sasa utakuta kwamba mambo yana nani sasa hivi naye ana nani, ingawaje hapa katikati amepata kazi
Mambo yako sawa. Mwisho wa siku kazi hamna tena.
lakini sasa ndio hivyo. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba ni yule yule mzee Kikala, lakini changamoto kadri anavyokwenda mbele zinazidi kuwa nyingi.
Kuwa nyingi.
Huyu aliyefikiria kwamba ndio tukija kwenye maandiko matakatifu anasema
Kimbilio.
Wawili.
mkioana unakuwa mwili mmoja, bado kuna mili miwili, mwili mmoja, yani uko pale lakini unacheza cheza, yani hautulii.
Mwili mmoja, yeah. Tofauti.
Kwa hiyo unakuta sasa yule mzee badala ya kukaa vizuri muda wote anasheki sheki kwa sababu ndio hivyo.
Hautulii. Ya mkewe. Na ndio maana mama baba wanasema unapochagua mke tuliza akili.
Ndio.
Kwa sababu hujui huyo mkeo atakuwa ni mke wa aina gani. Yaani usikurupuke tu kwa sababu unamwona binti fulani mrembo yuko hivi au mama fulani anajielewa, kwa sababu naelewa eh?
Na sisi Wasukuma tuna methali tunasema kwamba tunasema fuja gandim utijo fuja ntola. Kwani maana yake ni kwamba, yani kwa mfano unaenda kuinda, kwamba ni bora ukamkosa ukakosa windo wakati unapiga mshale wako, lakini usikosee kwenye swala zima la ndoa.
Yeah. Aya, utakuwa umekosea vibaya sana.
Kitu ambacho vile vile nimemwambia hata mjukuu wangu ambaye nampenda sana Cholo,
Yeah.
Cholo.
kwamba angalia kwenye swala la ndoa kuwa makini.
Usikosee kuoa.
Akaniuliza swali, kwa hiyo ina maana kwamba we na Binti Msumi mambo hayajakaa vizuri? Nilimkubalia kwamba mambo hayajakaa sawa.
Hajakaa sawa. Na mpaka ukiona mtu mzima anakubali, ina maana kweli mambo hajakaa sawa. Binti Msumi, karibu sana mama yangu.
Asante sana.
Character umeweza kuiwakilisha vyema kabisa. Na natamani tu kwa mama nianze moja kwa moja kwa changamoto. Maana tunajua character yako umepewa character ya kichawi ya kuwakilisha wale wa mama ambao hawana, nisemaje, hawana shukrani. Kwa sababu unapokuwa ni mama ambaye ulikuwa kuwepo tu, baba wa watu akakupata, akaona unafaa kuwa mke wake, lakini mwisho wa siku umeolewa, ndio hana pesa, ndio hana yale zile wanasema raha pengine ulikuwa unazitamani wewe kuwa nazo. Hizo changamoto ambazo tunajua character ambayo umeigiza ni character ya kichawi, ni character ya kumtengeneza baba. Ana nyumba mbili. Kinachokusibu ni nini? Ni tamaa gani ambayo inakufanya mpaka ukatamani ufanye tu hivyo, muondoe duniani?
Ngoja kwanza nikae vizuri kwanza. Unajua katika jamii ambayo tunayoishi, wakina mama wenye tabia kama ya kwangu mimi wapo. Anaweza akaja baba anakuhitaji mkaoana, lakini moja kwa moja unaweza usimpende kutoka moyoni. Kikubwa unachokipenda ni mali zake. Unajua mimi nitakapokwenda pale, hata kama umezikuta, haijalishi ana familia, kwa upeo wa kwetu sisi wakina mama. Unajua mimi nikienda pale nitafanya mambo yangu, halafu na mimi nitaambulia. Lakini kumbe vile ninavyowaza sivyo ilivyo. Kwa sababu huwezi kumkuta mwanamume ana familia yake, ana mali zake, halafu moja kwa moja wewe mama ambaye ulioingia pale ukazipigia mahesabu. Ni kitu ambacho hakiwezekani katika uhalisia.
Yeah. Hakiwezekani. Okay.
Ila tunajipa moyo tu.
Kwa ina maana mama hapo unatuambia hata sisi mabinti, mimi na Ana, ni kwamba unapo kwa ambaye bado mimi tayari, kama mtu mabinti wengine wakimkuta mwanaume na kitu chake iko ni cha kwake.
Ulichomkuta nacho ni cha kwake.
Ni kweli ni cha kwake, iko hivyo.
Ulichomkuta
Ulichomkuta nacho ni cha kwake.
cha kwake.
Kwa tafuta cha kwenu.
Sadaka.
Maana sasa ukishakuwa naye tena hata wewe ukipata ni cha kwako mwenyewe inabidi iwe cha kwenu sasa wote wawili. Si ndio?
Sasa hivi ilibidi Binti Msumi na Mzee Kikala wapambane, sasa watafute nyumba ya tatu.
Ewa.
Hiyo ndio imuhusu.
Sadakta.
Lakini mwisho wa siku nataka kuchukua zote mbili.
Nataka kuchukua zote mbili. Nataka kuchukua ya Kimanzichana, nataka kuibeba na Atemeke.
Sasa kule ulipotoka, kwa sababu yule mdada yako kule alikuwa anasema ulimfanyia pia hivyo, sijui nadhani mumeo wa kwanza.
Mume wangu wa kwanza yeye.
Ziko wapi zile mali sasa?
Baba yake wakina Tabu.
Mali ziliteketea.
Mara labda inabidi tumuulize tujue zile mali za kule mume wako wa kwanza ziko wapi?
Mali za kule mimi sijui ziko wapi, ila nakwaga naongelea tu kwa watoto wangu.
Lakini sasa kama ulimloga na ukapata kule, ulifanikiwa kwa sababu alikufa, ukapata mali, ndio maana shamba.
Wana mashamba, nilimloga kweli. Shamba.
Haya mashamba yapo, si ndio?
Hewa. Mashamba hayo yapo.
Huyu Binti Msumi ana hela.
Hela zitoke wapi?
Sasa unalogea nini mama?
Unajua mtu yote mwenye kazi yake ya ushirikina kama umeshaizoea. Kwanza ngoja kwanza nirudi nyuma kidogo. Unajua wengi ambao wanaofanya kazi ile kwanza hawana maendeleo. Hawana nyumba, hawana mashamba. Yaani wao wanafanya ile kazi kwa faida yao wao, kwa mambo yao ambayo wanayoyafanya.
Oh, okay.
Lakini sio kwamba wanafanya ile kazi eti kuna faida wanayopata labda nyumba au mashamba au gari, hakuna.
Yeah. Oh.
Yaani asilimia kubwa wanaofanya ile kazi wengi ni maisha yao ni duni.
Okay, sawa basi, karibuni sana. Maana tumeanza moja kwa moja na maswali bumper to bumper. Na kipindi ni SINEMEKA ama vipi? Naomba muda huu niite hot scene ya kwanza ya tamthilia ya Fahari.
Nampenda sana Carlos tangu tukiwa wadogo, lakini kila mtu anatupinga. Siwezi ishi bila Carlos. Tafadhali Aryan, naomba unisaidie. Nawezaje Ana? Mimi na wewe tunafanana sura tu, lakini siongei kama wewe, sicheki kama wewe, na hata sitembei kama wewe. Najua hilo Aryan. Kama mimi na wewe ni ndugu, basi huu ni mwanzo wetu mzuri wa mimi na wewe kufaana. Zipo nguo zangu nyumbani na kila kitu nitakuelekeza. Nenda nyumbani ukavae, na hakuna mtu atakayejua kuwa wewe sio mimi. Ana, kama umeweza kumtoroka huyu anayekukimbiza, ulikuwa una uwezo wa kwenda wewe mwenyewe ukaolewa. Abdullah asiponipata kwa muda mrefu, basi atampigia baba na kumwambia ukweli. Basi ukikubali kunisaidia Aryan, mimi nitajitokeza kwa Abduli ili ajue kwamba ameweza kuzuia ndoa. Wakati huo wewe utaenda nyumbani, kavae zile nguo, uende halmashauri kanisaidie kufunga ndoa. Nakutegemea sana. Tafadhali naomba unisaidie. Ukifanikiwa kuingia chumbani, kila kitu kitakuwa kimeenda vizuri. Fungua kabati, kuna nguo nyeupe imetundikwa peke yake. Ni nguo kanunua Carlos. Nivae leo. Utavaa hiyo na kujiremba kawaida. Kisha utaenda halmashauri kufunga ndoa na Carlos kwa ajili yangu.
Vipi bibi harusi yuko wapi? Mbona naona muda unaenda na kuna mtu anaingia hapa? Nafikiri
Yeah. Ndio yeye mheshimiwa, yes.
ndio mwenyewe.
Karibu karibu.
Karibu.
Hongereni.
Yes, na hiyo ndio ilikuwa hot scene ya Fahari. Kwa haraka haraka tu, ana hapo yule dada akampeleka ana mwenzako kwa mume wake akidhani kwamba nini, eti jamani, baba na mama hapo una yani, nataka nifunge ndoa, nataka kuolewa, alafu labda niwe na pacha yangu ambaye tumefanana kila kitu, alafu namwambia yule pacha nenda kafunge ndoa kwa niaba yangu.
Ana mwenzangu.
Hiyo imekaje hiyo?
Of course huyu si alitaka aolewe, lakini akiona kwamba lengo lake ilikuwa kwamba afanikishe zoezi. Lakini ndio hivyo tunasema ndio sanaa ilivyo, kwamba inachokoza hisia za watu.
Kabisa,
Mwandishi akataka makusudi, kwa makusudi kabisa kwamba achokoze hisia za watu kwamba hii ipo.
za watu kama sisi hapa tunavyokuwa tumechokozwa na hisia.
Sasa mmeshachokozwa. Inawezekana kabisa kwa nia njema kabisa huyu alidhani kwamba wakifanya hivyo kwamba jambo lake litafanikiwa.
Nitafanikiwa.
Lakini sasa wakati mwingine kwenye mambo mazuri usimwamini mtu, fanya mwenyewe.
Yeah. Kweli kabisa.
Sasa utanitumaje kwenda kuchukua milioni 10 kule kwa niaba yako?
Kwamba nenda kachukue kwa niaba yangu alafu
Ndio
Kwa niaba yako.
utanipa.
utakupa milioni 10.
Nikakuchukue kwa niaba yako. Sasa yawezekana mimi unanituma tayari na mimi nishaumia kwa yule kwamba asema la, yule jamaa angenioa mimi mambo yangekuwa mazuri. Sasa ndio hivyo, sasa unakuta sarakasi zinatokea pale, na kinachotokea baadaye ndio mnaanza ugomvi, ndio unaanzia hapo. Wewe si nilikutuma tu.
Yeah.
Alafu mwanaume naye anasema huyu ndio naye mtaka mimi. Kwa sababu vile,
Na ndo kama kilichotokea kwenye Fahari.
Na Carlos ndo kasema hivyo.
alafu sasa vile vile unapomtuma character wise, wakati mwingine kuna vitu vidogo vidogo ambavyo hatuvioni wakati mwingine. Mmefika kule sawa, sura mnafanana, shape imekaa vizuri tu kwa wote, mnaonekana yani mko vizuri. Lakini sasa anapokuja kwenye tabia anaona asi huyu yuko vizuri, ongeaji yake inaonekana vizuri,
Tabia hazilingani.
Na kistaarabu
fahaji yake, lakini akija mapepe mapepe tu, basi mimi nasimama hapa.
kwa huyu.
Kwa hiyo nakuta bahati zetu wakati mwingine tunazitupa kwa aina hiyo, kwamba unakuja unagawa bahati yako kwa mtu bila nani, bila kujua.
Kweli
Labda niwape mfano kama mna muda.
kabisa baba.
Kuna jamaa moja walienda kufanya machimbo kule Nyarugusu, kule kwetu huko.
Ndio kidogo tu.
Sasa huyu baba mmoja alikuwa na bahati sana. Yaani yeye kila siku anapata chochote. Sasa mama mmoja yeye kila akichimba hapati chochote. Sasa siku moja akachukua yule bwana, kachukua debe moja la udongo akampa huyu mama kwamba na wewe nenda ukatafute kote.
Upate kitu.
Unajua kilitokea nini?
We.
Yaani milioni alienda kupata yule mama.
Hiyo ni true story baba.
Yes, true story. Siku hiyo hiyo alichofanya yule mama, nadhani alimwachia kama milioni 2 huyu bwana.
Ha.
Kazituma milioni 2 akasema mpeni, yeye kaondoka na mamilioni ya hela. Sasa ndio hivyo kwamba mtu unamsogezea mtu, wewe unamsogezea watu tunataka kuolewa, alafu wewe
Bahati yako.
Alafu unamletea, si anaolewa?
unaniletea. Kwa nini mimi mwenda wazimu nisichukue ngoma? Kwa hiyo ndio hivyo kwamba wakati mwingine bahati zetu
Kabisa baba. Tunazitoa.
tunazitoa wenyewe.
Lakini pia mimi niko kwa huyu dada ambaye yeye ni mchakaramu.
Yes mama.
Unajua kikubwa pia alosababisha ni mzazi, kwa sababu binti kashampenda yule kijana, lakini baba yeye hataki yule binti yake atoke. Akaona solution yake ni nini? Ngoja mimi niende kwa pacha mwenzangu nikaongee naye ili anisaidie.
Yeah.
Sasa maskini ya Mungu kwenda kule kaongea na pacha mwenzie, pacha mwenzie kakubali. Kumbe maskini ya Mungu riziki Ndio Mwenyezi Mungu kamdondosha pacha mwenzie, na maana yeye katafuna, yani kamtafunia mwenzake ndo kameza.
Hatari. Hatari mama, umetisha sana hapo.
Kwa hiyo tusitafunie
Tusitafunie.
Tafuna na umeze
Kamtafuta
meze sasa.
mwenyewe.
mwenyewe.
Hapo hivyo. Tuna hiyo ilikopo ni hot scene ya Fahari, na muda huu naomba tuite hot scene nyingine ya Taswira. Bado tuko na Binti Kikala pamoja na Mzee Kikala. Binti Msumi na Mzee Kikala.
Nitarudi bwana, mbona kwa hivyo?
Mimi nafikiri ndugu yangu, twende tu kuhusu swala la nguo, tutafuta tu hata huko barabarani, lakini huko tafadhali shemeji, niko chini ya miguu yako. Hiki kiumbe niende nacho, ushamchora vya kutosha. Twende ndugu zangu.
Kwa hiyo naona umeyapatia maisha mwenyewe, sio?
Si kama wewe hapo. Kutoka Uganda huyo mshangazi wako. Kwa uzuri gani huyo msichana? Tena usintimie sikakuharibia Vanilla.
Wewe mwenyewe ushaharibikiwa, utawezaje kuniharibia mimi?
Acha shobo. Fuatilia mambo yako, fanya kilichokuleta.
Hayo mambo yangu nitayafanya saa ngapi? Wakati wewe simu kutwa kucha kila dakika. Sisi kuja kukusaidia wewe tu apulie roho juu juu. Hujui mmeo kalala wapi, kalala na nani.
Vanilla. Naomba ufunge domo lako hivyo hivyo. Unanisikia? Fuatilia mambo yako. Achana na mimi. Nisikia?
Kwenda bwana wewe. Wewe ishakuharibikia, subiri sasa uloe.
Yes, na hiyo ndo ilikopo hot scene ya Taswira. Ushakuonaga ma ex wawili wamekuwa na mahusiano kwenye nyumba moja?
Mimi sijawahi kuona. Ndio mara ya kwanza naona kwenye taswira.
Eh? Labda mama kipindi hicho wakati wewe unakuwa labda pengine ishakutokeaga hayo mambo.
Kwa kweli kwangu mimi kwa uhalisia haijawahi kunitokea hata siku moja. Ndio kwanza naona hapa. Alafu hiyo ni ngumu.
Ni ngumu.
Ni ngumu ise.
Ma ex wanakutana kwenye nyumba moja.
Wanakutana kwenye nyumba moja ise, kazi na inataka moyo sana tu.
Sio ndogo.
Yeah, Mzee Kikala.
Ya, kwa sababu sio, unajua wakati mwingine swala zima la kujua, kwa sababu watu hatutangazi, hamna matangazo, sanaa ndio zinaibua, zinatuletea kama tunavyosema.
Yeah.
Mwandishi nadhani lengo lake ni kule, kama nilivyosema mwanzo, kuchokoza hisia zetu, kutuchokonoa tuweze kusema kitu, na sanaa bila kusema kitu maana yake sasa pale hamna kitu.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo sasa inawezekana, naweza nikasema kwamba inawezekana kwa sababu njia zangu mimi ni za kwangu tu.
Okay.
Nitamuona msichana nikampenda, lakini kama na wewe kule umemwona mwanaume na wewe ukampenda, alafu mwisho wa siku tunajikuta kumbe wote tuko hapa.
Ukampenda. Yes.
Inawezekana.
Inatokea. Yeah.
Inawezekana kutokea hivyo, kwa sababu kila tunapoachana njia zetu zinakuwa tofauti. Lakini sasa kwa vile huko hatujui, maana unapokuwa unamtongoza mtu hujui, unajikuta kwamba unakutana tu, kumbe na wewe uko hapa, mnakutana pale pale.
Ni matokeo ya kitu ambacho mmekipanda yenyewe.
Kwa hiyo yes. Kwa hiyo kwa sababu hakuna limit ya kwamba sija hapa kutakuwa na nini kule, swala hili zima la kuweza kukutana linawezekana kwamba mkajikuta mkanani, maana wengine wanakutana kwenye maofisi, ofisi hiyo hiyo, Wakati mwingine mnajikuta naweza nikakutukana leo mshikaji wangu, kesho ndio nakuja kuomba kazi pale, mke wangu huyu alikuwa mke wangu, alafu treatment niliyokuwa nakupa ya ovyo sana, sasa unakuta unasema aha, sorry, Hatuna nafasi ya watu wenye adabu, wasiokuwa na adabu kama wewe hapa.
Linawezekana. Yeah. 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 Ni kweli. Ni kweli. Kweli kabisa.
Inakwisha. Kwa hiyo inawezekana hilo kwamba likatokea.
Kwamba unayekutana naye umheshimu mtu, kila mtu kwa wakati wake, kwa sababu huwezi kujua kesho na kesho kutwa
Yes.
Na kesho inakuwaje?
Yes.
atakusaidia,
Utakutana na watu.
Yes.
atakuokoa kwenye kitu gani ambacho yeye lazima ndo akusaidie.
Yes. Hata kama ya, hata kwenye mahusiano kwamba mnaweza mkanani pale, lakini mbele ya safari hamjui nini kitatokea.
Absolutely. Ndio maana anasema kitabu cha maisha yetu anacho tu Mwenyezi Mungu.
Yes.
Sana.
Absolutely. Okay.
Yeah.
So na muda huu naomba niite hot scene nyingine ya tamthilia ya Vacation.
Surprise!
Yeah. Pamela, let's talk. Right?
Aya! Hey, hey, hey! Yeah. Nani jamani? Pamela. Atakufa huyo. Jamani tumuokoe, muokoeni kwa.
Weka haba una wazimu.
Pamela, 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 relax. Relax, man. Relax. No, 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 no. No!
Wewe jamani, acheni fujo basi.
Relax.
Tifa, calm down.
Acheni ugomvi.
Tifa.
Please, please, please jamani, sio vizuri.
Pamela.
Sio staarabu basi.
Kwa nini unaharibu shughuli za watu?
Helen.
Hey.
Hivi mnafikiri mimi ni mwendawazimu, si ndio? Natetea haki zangu.
Sasa haki gani hapo unayotetea?
You good? Uko sawa? Hujaumia popote? Eh?
Mnamwona huyu mwendawazimu huyu? Huyu ni mume wangu wa ndoa.
What?
Eh? Wa Dubai?
Babe. Babe. Anaongea nini huyu?
Ah, kumbe huyu mzizi mwenzio hajakwambia eh? Si ndio? Helen, hebu pisha. Unamwona huyu mtoto huyu? Huyu ni tunda la ndoa yetu.
Huh?
Pamela. Kaa kimya.
Oh my gosh. So you even know her name? Pamela. Oh. Tifa.
Okay, na hiyo ndio iko hot scene ya Vacation. Maswala ya namna hii kwamba unatembea na mtoto wa bosi ama una mahusiano na mtoto wa bosi, alafu anakuja kukucost kwenye your past relationship. Ha?
Lakini je, ni past? Talaka haijawa final, kwa hiyo sio past.
Si wameshaachana lakini?
Wameachana tu, yani ile kwamba
Rejea.
Talaka rejea.
Nadhani ndio iko.
Yaani haijalishi talaka ni talaka hata kama ikiwa moja.
Yeah.
Okay, sawa.
Hiyo ni talaka. Haijalishi talaka reje, lakini madhali mwanamume umeachana naye kaandika maandishi. Hiyo ni talaka.
Kwa hiyo unasema mwanaume hajakosea.
Sasa kwa nini sasa inakuwa kuna rejea, sijui kuna rudi?
Hajakosea. Hajakosea. Sasa nikwambie kitu Mzee Kikala, unaweza ukapewa talaka moja na usirudiane na mume wako hata miaka 10.
Ndio bye bye. Okay.
Yeah, ndio inakaa inakuwa ndio mmemalizana hapo.
Wamemalizana.
Oh.
Yani inaweza katoka talaka, usifikirie, kwa sababu inapotoka talaka kwa sisi Waislamu dini yetu, unapoachika na mwanamume kwanza hutakiwi kutoka, unatakiwa kama kuna chumba kingine ukae naye ndani mule mule ndani ya miezi 3.
Na hiyo nani yako rejea hiyo.
Ndani ya miezi 3 pengine anaweza kama amekuacha una ujauzito, sijui umeelewa?
Yeah, wanakuangalia kwanza.
Wanakuangalia kwanza.
Okay.
Lakini sasa hivi unaweza ukapewa talaka ukatoka nyumbani kwako. Na unapopewa talaka huduma zinazostahili kwako wewe lazima uzipate kwa yule mwanamume aliyokupa talaka. Yani lazima. Lakini sasa hivi wengi wanaacha hawajui.
Okay. Okay.
Wanamwacha mwanamke anatoka, huduma hakuna, unategemea nini?
Kwa hiyo yale maadili kidogo ya dini kidogo wako nje na utaratibu ule, kwamba hawafati zile taratibu ambazo zinani.
Ewa, ewa. Hawafati taratibu ambazo zinazotakiwa.
Ndio maana nikawa nasema kwamba kwa hiyo kama ni hiyo rejea ambayo vile vile na wewe mwenyewe inakubana usubiri subirie ukaekae pale, kwamba ina maana kwamba bado kwa njia moja au nyingine unahusika na huyu bwana,
Yes.
Ndio.
kwa sababu vinginevyo ukitembea na mtu mwingine tayari umeshaharibu utaratibu wote.
Kila kitu.
Okay, haya, asante.
Oh yeah.
Nataka tu iwe nielewe vizuri.
Uelewe vizuri. Yeah. Yeah, na hiyo ndio ikopo hot scene ya Vacation. Pamela finally amejitambua akili yake, lakini ndio hivyo, hatujui kama ataweza kurudiana na mume wake ama hawezi kurudiana na mume wake.
Au la.
Ama vipi ana? Inasikitisha eh?
Mimi sijui hata nipo upande wa nani.
Yeah.
Nipo upande wa Pamela au nipo upande wa mkaka?
Nadhani nipo upande wa Pamela.
Yeah. Kwa kweli sasa hivi anastahili.
Nipo upande wa Pamela kwa sababu haijawa final. Ikiwa final final, wewe endelea na maisha yako.
Haijaa final.
Na yeye asinge react vile, na hata watu waliopo pale wasingemsupport Pamela.
Yeah, kabisa. Alright, na muda huu sasa naomba niite hot scene ya tamthilia ya Kombolela.
Habari zenu.
We mwanamke. Unatoka wapi? Sinakuuliza wewe.
Hebu punguza show basi. Eh?
Wewe. Unanijua lakini.
Umeambia ndugu zako kwamba ulidugwa na Wamasai kwa utapeli wako? Eh?
Jamani, mi niacheni niende, nimechoka sana. Na sijui hata hiyo nyumba yangu huko ikoje. Japokuwa huyo bwana kahelemea huko, lakini mimi sipasi kuitelekeza nyumba yangu kiasi hicho.
Dachiku, haya ni matatizo ya kifamilia na hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kuyatatua zaidi yako dada.
Amadi, lakini mimi napindisha sheria za dini. Eh? Mimi ni mke wa mtu. Ona ninatoka bila hata ruhusa kwa kigezo tu cha kuja kutatua changamoto za nyumbani.
Labda nikukumbushe kitu dada. Haya ni matatizo ya baba yetu mzazi na ni matatizo ya kifamilia, sio mtu baki
Damu dawa na siwa, ona uchuru aliofanya. Alafu tumefanya kikao, hakuna hata mtu, yani kama hakijafanyika kitu. Mie kesho namkatia tiketi huyu mzee ya Tanzania aende zake Kigoma.
peke yake.
Sasa Kobi amekataa mwanae asiende. Ningefanya nini Amadi? Eh? Naomba tu yani muandalie nguo zake kesho nakuja kuzipitia hapa.
Dachiku, hebu subiri kidogo. Ina maana baba amekataa kabisa kurudi hapa nyumbani, hata kuja kupita tu na kuondoka.
Eh. Hamadi, mzee kanihadithia mambo mengi makubwa. Hivi unajua kwamba mzee ameona bonge la joka kizingitini?
Eh? Wewe
Ah. Hey.
unasemaje?
Acha tu.
Mama, twende basi jamani, mimi nimechoka eh. Alafu siku nyingine ukiwa unakuja kwa ndugu zako, naomba kabisa mimi uniache nyumbani, nitalinda nyumba.
Unavyosema,
Kwa kweli yani mwanangu nitakuacha. Na baba yako akiona vile nyumba yake siku mbili hakuna mtu yoyote ambaye yuko pale, hatufurahiwa nalo. Eh.
yaani ameona nyoka kizingitini.
Mtihani. Eh. Yaani wewe acha tu, mtihani mkubwa sana.
Yeah, na hiyo ndio hot scene ya Kombolela. Mzee Kikala jamani, tuko naye hapa. Yuko hajafariki. Ujafa baba.
Nimezinduka.
Kwanza baba uliona jinsi unavyopendwa.
Watanzania waligoma.
Umeona Watanzania walivyotujia juu jamani.
Wanamwambia hadi yule Abduli kwamba baba, ukimuua mzee Kikala na sisi tunaacha kuangalia Kombolela na tulipike ng'amuzi.
Hawalipi ving'amuzi.
Unafahamu hilo baba?
Nimeiona kwenye mitandao
So umeiona, umeziona.
nimeziona, alafu na watu wengine wanakutana na mimi wanasema kabisa, bwana sisi bwana tunakupenda sana mzee, yani tunakupenda mpaka wengine nadhani wamewahi kumpelekea mawasiliano ya wazi
Sana.
Abduli.
producer wetu Abduli na mwandishi vile vile kwamba bwana sisi akishaondoka huyu mzee sijui hatununui hatulipii
Maana sijifanye producer sana kwamba you know namuua Sterling alafu tunaona mchezo unavyoendelea.
Kwa hiyo sasa na kweli imenigusa kwamba kumbe wapenzi wananipenda.
Yeah. Hongera sana baba. Jamani. Yaani ni wengi. Mimi nakumbuka ana nilikopo, unajua unapitia kwenye social media unasoma comments unasema okay. Yaani every kila kinapomposti mzee Kikala ni kwamba huyo mzee asiporudi atulipii kisimbuzi cha Azam TV.
Kila anapopita unaulizwa Mzee Kikala atakufa?
Mzee akifa atuangalii Kombolela. Ina maana ataangalia channel zingine zote, lakini muda wa Kombolela ukifika Hawaangalii
Halafu vile vile ni mafanikio kwa mwandishi kwamba
Ndio.
sana.
amechokoza hisia za watu
Yes.
Za watu
kiasi kwamba ndio yani imekuwa ni kama vurugu kwamba watu yani kama maandamano fulani
Maandamano ya nini ya kwenye simu yani huko ya.
kupinga kwamba huyu asife. Nashukuru kwamba nawashukuru wa Tanzania, nawashukuru marafiki kwa.
Hongera sana. Ndio maana mzee wetu umefika hapa, hata tujui tumuulize maswali gani. Maana ni kama maswali yote wameulizwa humo humo, wamejibiwa humo humo. Maana tukisema
Mi nataka kujua Kigoma ataenda na ataenda peke yake?
yes.
Sasa kama alishatamka ina maana kwamba atakwenda, lakini sasa inategemea pengine na ushauri wa hapa na pale, kwa sababu wakati mwingine mzee Kikala sio wakati mwingine kwamba yuko makini na mambo yake, anashaurika.
Ina maana anaenda.
Sana.
Anashaurika. Kwa mfano alipotoa urithi ambao ulilikishwa na mke wake, ambao baada ya kujiona kwamba yeye hayumo kwenye ile skrini, akasema karatasi lenu hili hapa, baba yenu sijui vitu kama hivyo.
sivyo, alichukia bwana,
Lakini alikuja kushaurika, akamwambia baba, unatufarakanisha na hawa wenzetu.
Ndio.
Yani sasa hivi wazi wazi tu hivi sasa inakuwa fanya vinginevyo. Na kweli alifanya vinginevyo.
Yeah. Vinginevyo. Okay.
Alifanya vinginevyo. Of course anaruhusu vile vile watoto wake kuna nani, kwa mfano Kovis vile vile alimwambia sitaki mwanamke huyu, mpe talaka haraka iwezekanavyo.
Yeah,
Lakini Kovis naye akasema
Akawa ndo
akakataa sema
yani siwezi, hataki.
ameshanogewa sasa.
Amenyamaza mzee wa watu, sasa fanyeje? Kwa hiyo sasa hili ameshalisema na kwamba aende Kigoma akachungulie.
Na mimi nitaka kukuuliza sasa, Kigoma unaenda na wewe unaenda kufanya kwenye mambo kama mzee Binti Kikala, I mean, Binti Msumi alichokifanya?
Nadhani yeye haendi kwa imani hiyo ya mambo ya nani. Unajua sisi binadamu okay, tuna dini zetu, lakini vile vile
Tuna mila.
hatujatenganishwa sana na mila zetu. Kuna mila zile ambazo yani ni hazina ubaya kwa sababu kila mmoja mambo yakitokea majanga, kwa mfano sasa hivi ana majanga mengi yanatokea, mara nyoka, mara sijui kitu gani.
Yeah, okay.
Wakati mwingine unapokwenda kwengine hata kwenye makaburi tu ya wazazi, kuna kaamani fulani unakapata, yani unajisikia kuna unafuu fulani kwamba ile hisia tu ya kwamba niko pamoja na hata kama sitawaona tena, ni ile hisia tu ya kwenda hivyo.
Unakuwa umeipata. Sasa.
Kwa hiyo nadhani ni swala zima la yeye kwamba wakati mwingine unakaa unauliza kwa nini yote haya, kwa nini yanatokea yote haya?
Yanatokea. Yes.
Ndio sasa tukienda kabisa kwenye mambo ya kiasili sasa, wengine sasa wanaambiwa sasa nenda ukafanye labda kafara kwenye kaburi la bibi yako la nani, lakini sidhani kama huyu
Ndio tutajua. Yeah. Ndio anachoenda kukifata hicho.
kwa swala zake tano zile, nadhani yeye ni inaweza ikawa ni
Tofauti.
Ni mila.
ibada ya kawaida tu ambayo inamtukuza Mungu.
Yeah, Binti Kikala, Binti Msumi, mbona napenda kuita Binti Kikala? Sababu ndio umekuja
Mrs.
Ndio mume wangu
Kikala.
ni Mrs tu, yeah.
Mrs.
Ile jambo tu neno limekaa hivyo. Hata sisi wakati tunafanya shughuli tulikuwa tunasema binti, lakini mwandishi hakumaanisha hivyo. Mwandishi hataki iwe binti.
Binti Msumi
Binti Msumi.
Binti Msumi. Sasa mumeo ndo amepona. Tumekuona unaenda unazungumza na yule nyoka, unamwambia umeshindwa kazi. Umeshinda kazi yangu. Ulimuua nyoka au ulifanyaje?
Bado naye.
sijamuua, bado yupo,
Bado yupo.
bado yupo, lakini nitatuma tena kombora kwa mara ya pili tena.
Kweli? La kumuua.
Sasa mimi nimekaa pale kwa faida yangu. Mimi sikukaa pale kwa mapenzi, mimi nimekaa kwa faida yangu. Kipo ambacho kilichonileta pale ni mali tu.
Sasa kwanza hapo Ana, baba ni character ambayo anapendwa sana na mama ni character ambayo watu wanamchukia sana. Hawamchukii mama, unaitwa jina halisi, jina lako halisi ni mama nani? Jina lako halisi.
Jina langu halisi sasa Amina.
Hawamchukii Amina. Lakini anamchukia Binti Msumi.
Binti Msumi.
Hiyo character ni mbaya. Kwa sababu gani nakwambia hivyo? Kuna siku nisha kumfanyaga interview yule mama Mzee Kikala nadhani unamfahamu yule mama ambaye naye alikuwa anapewa karakta ya kichawi chawi.
Bi Mwenda.
Bi Mwenda.
Bimwenda.
Bi Mwenda alisafiri na watu wake. Kama nyinyi hapo Kombolela muamue kusafiri mwende wapi, alikuwa wanamfanyia fujo, hawakumshusha kwenye gari mpaka alipofika usiku ndo akamshusha akaenda hotelini, kwa sababu nadhani kuna kazi alitoa DC ya kwamba aliifanya na hivyo hivyo wakagusa karakta pendwa, watu wanashindwa kutofautisha.
Watu wanadhani wanashindwa kutofautisha kwamba hapa unaigiza na kwamba una maisha yako halisia.
Sasa hapo inakuwaje? Maana ukiangalia Bi Amina, wewe ni una familia, una maisha yako, ukiachana na masuala ya sanaa, imekaaje?
Yaani hata sijui nizungumzieje kwa sababu kwanza kuna watu wanajua ndo uhalisia wangu. Na pia wapo wengine ambao wanaoniogopa ukichukulia watu wazima na watoto, lakini kumbe mimi mwenzao ile ni kazi tu, kwa sababu ukichukulia maisha yangu ya uhalisia, mimi ni mtu mmoja mwema tu. Kwanza pia huwa namuogopa sana Mwenyezi Mungu, lakini kwa sababu ni kazi ambayo ni producer wangu kashanivesha hii character, sina jinsi na sina budi, inabidi nifanye tu.
Okay.
Lakini ukichukulia pia jinsi nilivyomfanyia Mzee Kikala, wengi wananiambia nikikutana nao, bwana usimue Mzee Kikala, usimue Mzee Kikala, ni bora afe mwandishi Abdul. Maana wanasema bora afe, wanasema bora afe mwandishi kuliko ni Mzee Kikala.
I say that is so deep. Bora afe mwandishi kuliko Mzee Kikala.
Bora kuliko Mzee Kikala.
Hiyo ni too much.
Sasa na jamani, akifa mwandishi na sisi Azam TV tunafanyaje?
Sina Kombolela sinaisha.
Hakuna. Sasa unajua wengi wamechukulia ni uhalisia, kumbe ile ni kazi.
Wow.
Na mimi huwa nawaambia nitalegeza kamba kidogo kwa Mzee Kikala. Huwa nawaambia nitalegeza kamba kidogo kwa Mzee Kikala, sitamuua. Kwa sababu najua nikimuua tena hakuna kitu.
Labda nichangie labda kwa ajili ya watazamaji kwamba kwa faida ya watazamaji kwamba hii ni sanaa, sio husika zetu za maisha
Basi yeah.
Ni kweli.
yetu, kwamba sisi ni tofauti na ile ni husika tu ambao mtu anaivaa anaifanya hivi. Of course wanapokuchukia sana na wanapokupenda sana tunasema umefanikisha ile jambo kunani, lakini watazamaji vile vile waichukulie kwamba ile ni character tu, kwamba mimi naigiza tu, nawasilisha ujumbe ambao umeandikwa kwenye na mwandishi wangu na sio kwamba
Jambo. Script. Okay.
Ndio.
ndivyo nilivyo.
Sawa sawa.
Mzee Kikala, mimi nina watoto zaidi ya hawa nilio nao kwenye nani, wa kwangu ni 8 wa kuzaa mwenyewe. Kwa hiyo sasa utakuta kwamba na wanahusika tofauti na hawa nilio nao. Kwa hiyo sasa hili ni waichukulie kwamba hii ni sanaa tu, ni wakilishi, tunawakilisha kitu kwa watazamaji na sio maisha yetu.
Ni sanaa. Sawa sawa.
Sio maisha yetu.
Na kwa hiyo sasa mnapofika mahali kwamba unamchukia mtu, wakati mwingine inakuwa labda ni kule kutokuelewa zaidi, mchukia akiwa kwenye skrini, lakini anapotoka kwenye skrini sio yeye, yeye ni mwingine.
Usimchukie.
Huyu ni Amina, lakini kwenye Kombolela ni Binti Msumi.
Kwenye Kombolela ni timu Sumi.
Kisumi.
Kwa hiyo sasa ndio
Sumi, sisi
Asante sana
vitu.
tumeelewa.
baba.
Halafu vile kitu kingine wengine wanachukulia kwamba tunapoigiza wakati huo inasema ni live, kwamba ndio tunashutiwa kipindi kile ambacho sicho. Haya, tuendelee, asante.
Basi asante sana baba. Kwa hivyo jamani, tungetamani kuzungumza sana na familia hii ya Mzee Kikala, sababu mwisho wa siku Binti Msumi ni mkewe, bado hajampa talaka. Kwa hiyo tungetamani kuzungumza mengi mengi mengi, lakini muda sio rafiki kwetu, na muda huu tunaenda break fupi tu.
Sawa sawa.